Mabinti zangu ambao mnatarajia kuolewa mwaka 2026, kamwe usimkubali mwanaume mwenye sifa zifuatazo. Kwanza, mwanaume ambaye ni mbinafsi. Mwanaume ambaye anajali mambo yake tu na hawezi kujali ya kwako. Kumbuka, mahusiano hadi ndoa hayahitaji mtu ambaye ni mbinafsi, bali mtu ambaye anajali mambo ya mwenzake. Pili, mwanaume ambaye hampendi Mungu. Mwanaume huyu anaweza kukufanyia jambo lolote lile ambalo ni baya na hatari kwenye hii dunia. Hivyo mwanaume huyu ni hatari na unapaswa kumwepuka. Sifa nyingine ni mwanaume ambaye ni mvivu. Mwanaume huyu anategemea wewe ndo umlipie kodi, umpe hela ya kula, hana kazi yoyote, yupo tu anakutegemea wewe mwanamke. Mwanaume huyu ni hatari kuwa naye. Mwanaume mwingine wa kuwa naye makini ni yule mwenye kuzira na kususa. Kitu kidogo tu hakutafuti wiki, wiki mbili. Kitu kidogo tu tayari ameshanuna. Utashangaa mnaingia kwenye ndoa, umemkosea kitu kidogo, mwezi mzima hakusemeshi, amekuziria ndani. Hivyo unapaswa kuwa naye makini. Sifa nyingine ni mwanaume ambaye hakupendi. Yaani wewe ndio unahakikisha mahusiano yanaenda. Yeye hana time ya kuhakikisha mahusiano yanaenda. Kila siku yuko bize. Ndugu yangu, mtaingia kwenye ndoa, atakuacha kwenye hali mbaya. Kuwa makini.